Nisikufe nitoke Kenya kama sijaichukua president. Ukweli mahali niliweka, nilikuja hapa kwa uwanja nikapata ndugu zangu wamesononeka, na nikajiuliza, Mungu yangu, ningekuwa katika hii msimu ningeumia venye ndugu zangu wanaumia. Na nikasema raundi hii mimi nataka kuambia ndugu zangu tusidanganyane. Huyu kijana mnasikia Ruto saa hii hata apigi venye mnaona apigi siasa ya huku, lakini mimi nataka kumuonya Ruto asipocheza siasa vizuri, anaanza kupiga mataifa ya nje, ataenda Magufuli way. Juu ya nini? Ameanza kujiona yeye ndio sasa anataka kusimama akuwe wa kusema Afrika. Sijui kama mmeona hiyo kitu. Na mtu yoyote, gazeti juzi mmesikia, mnakumbuka Mobutu Sese Seko alikuja akasema Afrika inataka kuwa na currency moja. Mobutu Sese Seko hako kweli? Alienda. Tukawa na Gaddafi, ako wapi? Alienda. Tumekuja tukaletewa baraka ingine Magufuli. Mnajua venye alienda. So ndugu yangu, chenye nataka kuambia ndugu yetu ambaye ni Ruto, mpaka Suluhu juzi mulisikia akisema huyu kiongozi ni yule Mungu ameleta. Sijui kama mwingine ana support. Juu kwa nini huyu jamaa si jamaa nyinyi mnafikiria ordinary. Ukiangalia huyu jamaa venye alianza siasa yake sio venye nyinyi mnafikiria. Jamaa alienda kublock simu ile miaka ilikuanga unaenda unangojea simu. Jirongo kukuja akapata, wakauliza ni nani amezima hii kitu? Wakamwambia kijana mwingine ako huko university anajiita Ruto. Akasema niitieni hao kijana akuje kwa ofisi. Kweli kuenda kwa ofisi akaambia Jirongo maneno yake. Jirongo akamweka hiyo ile ilikuwa ya kuiba pesa 1992. Na hivyo hivyo Moi akamwambia, wewe Ruto, wewe bado mdogo, tulia, wacha Chesire aende, wewe tulia, Chesire akimaliza ndio wewe utakuja. Aliambia Moi, wewe ni babangu, nipe tu nafasi kidogo, Chesire akinishinda ndakubali. Aki imagine saa 8 Chesire alikuwa ameenda nyumbani akiwa minister. Kutoka hiyo 1997 Ruto hajai lala nje ya siasa. And then mnataka kuniambia huyo jamani jamaa ako ordinary tu. Akakuja akaambia Raila 2007 mambo ni mangapi? Matatu. Kofi Annan akakuwa. Kofi Annan akasema saidi ya Raila kama huyu jamaa ako hakuna peace Kenya. Na saidi ya Kibaki kama Martha Karua ako hapo. Hey. Haya, namalizia. Akasema kama Martha Karua ako hapo hakuna amani Kenya. So kitu nataka kuambia Ruto si jamaa venye mnafikiria. Tuende juu, mulete mwenye mnaleta, sisi wa Kenya wote tumpigie kura, Ruto atakuwa president. Kitu nataka kuwaomba tuanze kupiga hesabu ya 2032. Na mimi najua nyumba ya Mlembe tunachukua. Tukimaliza tunapea mashemeji 1940. Asante.